Hatima ya kiumbe chochote hai kinachoishi dunia hii ni kifo, na huo ni ukweli usiopingika, na kila mmoja akajiandaa kwa sasa, muda wowote na saa yoyote anaweza akaiaga dunia na kwenda huko kuzimu. Lakini ziko hadithi na stori mbalimbali zinazungumzia kuhusiana na watu ambao wao walizikwa ikiwa muda wao haujafika, na maana kwamba watu hawa walizikwa wakiwa wazima. Ni simulizi zinazofanya usiamini chochote na ukajua ni hadithi tu za kusadikika, lakini leo nimeamua kukupa ukweli na kukuthibitishia kwamba kuna baadhi ya watu walizikwa wakiwa wazima na walizikwa wakidhaniwa kwamba wamekufa, na huo ni ushahidi wa uthibitisho ambao waliupata kwa madaktari pamoja na ndugu wa karibu. Basi ungana nami ili uweze kuwajua baadhi ya watu waliozikwa wakiwa wazima. Kisa cha kwanza kinaanzia Marekani, kwenye jiji moja ambalo linaitwa Pikeville. Hii ilikuwa ni miaka ya 1800, inamuhusisha mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Octavia Smith Hatcher. Huyu ni mwanamke ambaye inaaminika ni mmoja kati ya wanawake ambao walizikwa wakiwa wazima kabisa, na kisa chake kilianzia hapa. Octavia ni mwanamke ambaye alibahatika kuolewa na bwana mmoja kutoka kwenye jiji hilo, lakini pia Mungu aliwajalia wakapata mtoto mmoja wa kiume, na mtoto huyo wakambatiza jina na kumuita Jacobo. Lakini kipindi hicho katika swala la matibabu hasa kwa watoto wachanga lilikuwa ni duni sana. Kwa hiyo wiki mbili baadaye kichanga hichi kilichobatizwa jina la Jacobo kilipoteza maisha, na hiyo ilikuwa mwaka 1891. Baada ya msiba wa mtoto wake, mwanamke huyu alionekana ni mtu mwenye mawazo sana na ni mtu ambaye muda wote alionekana amenyong'onyea sana, kwa sababu tu machungu alionayo hayakuweza kumpotea mapema. Baada ya majuma kadhaa, hali ya Octavia ilizidi kuwa mbaya. Akawa ni mwanamke wa kulala tu masaa 24, lakini baadaye alipolala hakuweza kuamka tena, na taarifa zilithibitishwa na daktari kwamba Octavia ameshapoteza maisha, hivyo taratibu za mazishi ni lazima zifuatwe. Mumewe alifanya kama alivyoagizwa kwa sababu aliamini mkewe tayari ameshapoteza maisha, hivyo taratibu za mazishi zilifanyika na mwanamama huyu akazikwa. Hivyo yakabaki majonzi makubwa sana kwa mume, kwa sababu kipindi kifupi ameweza kupoteza ndugu wake wa karibu wawili. Alipoteza mtoto wake Jacobo ambaye alikuwa ni kichanga, lakini pia alikuja kupoteza mke wake ambaye pia alimpenda sana. Baada ya wiki mbili, kuna ugonjwa wa ajabu ulizuka sana mjini hapo, ukasababisha watu kulala usingizi pasipo kutarajia, na wakawa wanachoka sana, na wanapolala usingizi baada ya muda fulani wanazinduka. Na hizo ndizo dalili ambazo zilikuwa zinamsumbua sana marehemu Octavia ambaye tayari alikuwa ameshazikwa. Hilo ni jambo ambalo lilisugua sana kichwa cha mme wa Octavia, akahisi yawezekana mkewe ni mmoja kati ya watu ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa huu wa kulala, hivyo hajafa kama ambavyo daktari alithibitisha Octavia amefariki dunia na mazishi yalifanyika juu yake. Hivyo ikamlazimu kwenda kuomba kibali cha kufukua maiti ili kufanya uchunguzi kutaka kujua, je, ni kweli Octavia amepoteza maisha? Lakini huwezi kuamini, walipofukua kaburi la Octavia walikuta jeneza limevunjwa, limepasuliwa, na walipotazama mwili wa Octavia ni mwili ambao ulionyesha umetapakaa damu, na dalili inaonyesha kwamba Octavia alizinduka akiwa ndani ya jeneza huku tayari akiwa amezikwa. Akawa anajaribu kufanya jitihada za kuvunja jeneza ili aweze kutoka nje kwa kuomba msaada, lakini ilishindikana. Hapo ndipo Octavia alipopoteza maisha, lakini ukweli ni kwamba Octavia hakupoteza maisha kipindi kile ambacho ilithibitika kwamba mwanamama huyu amefariki, ila alikuja kufariki baada ya kuzinduka akiwa kabrini na tayari ameshazikwa. Lakini wachunguzi wakaingia ndani zaidi kutaka kujua ugonjwa huu ni ugonjwa gani na kwa nini ugonjwa huu unasababisha watu wanalala muda mrefu na wanaonekana kama wamepoteza maisha.
Na majibu ya uchunguzi yakasema kwamba ugonjwa huu unasababishwa na nzi aina ya testi au ni nzi ambao inaaminika walikuwa wakitokea Afrika ndio walikuwa wakisababisha ugonjwa wa kulala. Hichi ni kisa cha kwanza kilichomhusisha mwanamama Octavia ambaye alizikwa akiwa mzima kutokana tu na kupatwa ugonjwa wa kulala. Hivyo ndugu pamoja na madaktari walithibitisha kwamba Octavia amepoteza maisha. Kisa kingine kinachohusisha mtu aliyezikwa akiwa hai ni kutokea Morocco ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja mzaliwa wa Ufaransa, ilikuwa 2014, mwenye umri wa miaka 25 aliyefahamika kwa jina la Mina Eliel. Huyu ni mwanamke ambaye inaaminika pia naye ni mmoja kati ya watu ambao walizikwa wakiwa hai. Wanasema mahusiano huanzia popote, na hichi ndicho kilichomkuta Mina kutoka Ufaransa. Alianzisha mahusiano na mtu mmoja kutoka Morocco, na mahusiano haya yalikuwa kwa njia ya mitandao ya kijamii. Lakini bwana huyu kutoka Morocco alimshawishi sana Mina kutoka Ufaransa na kwenda Morocco ili waweze kukutana, maana tayari wameshadumisha mahusiano yao, hivyo kinachofuata ni kukutana bila kusita. Mina alifunga safari mpaka Morocco, alipokelewa kwa mbwembwe zote na mapenzi yalikuwa ni moto moto. Waswahili wanasema mapenzi yalikuwa mbashara. Lakini usiku ule ulikuwa ni usiku wa furaha sana kwa Mina pamoja na mpenzi wake kutoka Morocco, kwa sababu ndio siku pekee ambayo walipata nafasi ya kutimiza ndoto zao baada ya kuwasiliana kwa muda mrefu pasipo kuonana. Waswahili wanasema pia jini mkatakamba alipita katikati kwenye mahusiano ya Mina. Wakati anashuka kitandani aliteleza na kuangukia kichwa moja kwa moja akapoteza fahamu. Lakini mpenzi wake alivyotazama na kugundua kwamba Mina yawezekana atakuwa amepoteza maisha, na jambo gumu likaja, je, atatoa taarifa wapi kuhusiana na kifo cha mpenzi wake? Na hakukuwa na taarifa yoyote kama ana mgeni nyumbani kwake. Basi jukumu alilolifanya bwana huyu kutoka Morocco ni kuchukua mwili wa Mina na kwenda kuuzika nyuma ya shamba lake kwa kupoteza ushahidi. Kumbe maskini ya Mungu, Mina alikuwa hajapoteza maisha, alikuwa ni mtu ambaye amezimia tu kwa muda. Lakini ndugu wa Mina walijaribu kumtafuta Mina pande zote, na mwisho wa siku waliamua kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi. Pilika za hapa na pale za kumtafuta Mina zilianza. Kwa bahati nzuri walinasa mawasiliano na ikaaminika kwamba Mina kwa mara ya mwisho alikuwa Morocco. Uchunguzi ulipofanyika wakambaini bwana huyu kwamba ndiye mtu aliyekuwa na Mina kipindi cha mwisho, akalazimika kukamatwa. Na katika mahojiano bwana huyu alikiri kwamba Mina amemzika nyuma ya shamba lake. Lakini uchunguzi ukafanyika baada ya kulifukua kaburi lile na kuitoa maiti ya Mina, lakini uchunguzi ukaonyesha kwamba maiti hii haikufa muda mrefu, ila uchunguzi uliaminisha kwamba Mina alizikwa akiwa hai, ila tu kipindi anazikwa alikuwa amepoteza fahamu. Moja kwa moja bwana huyu kutoka Morocco akafunguliwa mashtaka ya mauaji kwa sababu alimzika mtu akiwa mzima na wala hakutoa taarifa popote pale. Na hichi pia ni kisa ambacho kinaingia kwenye visa vinavyozungumzia watu waliozikwa wakiwa wazima. Kisa kingine kilitokea mwaka 1893 huko Pennsylvania, kinamzungumzia bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Charles Boga pamoja na mkewe waliishi kwa upendo sana, lakini siku moja mkewe alianguka ghafla, hivyo akaitwa daktari kujua nini kimemsibu mke wa Charles, na daktari ni mtu wa mwisho aliyemthibitishia kwamba Charles kuwa mkewe amepoteza maisha. Hivyo taratibu za mazishi zikafuatwa na zikafanyika kama ilivyo kawaida ya misiba mingine. Lakini baada ya siku kadhaa, ndugu wa mke wa Charles walimwambia Charles kwamba mkewe aliyefariki alikuwa na matatizo ya kuanguka na kupoteza fahamu kwa muda mrefu. Hivyo taarifa hii ilimshangaza sana Charles na kuhisi kwamba yawezekana mkewe alipoanguka alikuwa hajafa, labda tu alizimia kama ndugu walivyomwambia juu ya ugonjwa aliyokuwa nao hata kabla hajamuoa. Jambo hili lilimpa wasiwasi sana Charles, hivyo akaomba baadhi ya marafiki zake waweze kwenda kufungua jeneza ili waweze kujua, je, ni kweli taarifa hizi kwamba alizika mkewe akiwa mzima.
Walichokiona kwenye kaburi lile hawakuamini macho yao. Walikuta jeneza limepasuka na mwili wa marehemu ukijitahidi kutoka kwa udi na uvumba. Kwa bahati mbaya ilishindikana kwa kukosa tu msaada. Lakini Mrs. Charles ni mtu ambaye alizinduka akiwa kaburini na alikuwa anatafuta jitihada za kujiokoa mwenyewe, ila zilishindikana. Hivyo moja kwa moja Bwana Charles aliamini kwamba alimzika mkewe akiwa mzima. Mpaka hivi sasa hakuna anayefahamu nini kilifuata kwa Charles baada ya kugundua alimzika mkewe akiwa mzima. Na hichi ni kisa kingine ambacho kinatokea huko Ufaransa. Ilikuwa mwaka 1937, kinamhusisha bwana mmoja mwenye umri wa miaka 19 aliyefahamika kwa jina la Angelo Haas. Huyu ni mtu ambaye alipata ajali ya pikipiki alipokuwa kwenye mizunguko yake, na alitupa kwenye pikipiki na kichwa chake kwenda kujigonga kwenye tofali lililo kando kando ya barabara. Hivyo kukimbizwa hospitali, madaktari wakathibitisha kwamba Angelo amepoteza maisha kutokana tu na kupasuka kwa kichwa chake. Na taratibu za mazishi zikafanyika, akazikwa mara moja, kwa sababu walihisi kuchelewesha kumzika Angelo basi mwili wake ungeharibika vibaya, kwa sababu tayari alikuwa ameshapasuka kichwa. Lakini siku mbili baadaye babake Angelo alikwenda kwenye kampuni ya bima ambayo alikuwa amefungua mtoto wake kwenda kudai fidia juu ya mwanaye. Lakini kutokana na taratibu za bima wakataka kujua kwa kufanya uchunguzi wa hali ya juu kujua nini na sababu ama chanzo cha kifo cha Angelo. Ikalazimika kwenda kufukua kaburi lile ili wachukue mwili na kwenda kuufanyia vipimo vya kimaabara ili tu fidia ya Angelo iweze kutoka kwenye shirika la bima. Lakini mchunguzi alilopewa jukumu hilo hakuamini macho yake alipofungua jeneza na kuona mwili wa Angelo bado ni wa moto, na aliposikiliza mapigo ya moyo bado yalionekana yakipiga, ila tu Angelo alikuwa amepoteza fahamu. Baada ya muda mchache upasuaji ulifanyika na Angelo aliweza kuzinduka tena. Hili ni tukio ambalo liliwashangaza watu wengi sana na ilikuwa ni habari kubwa sana Ufaransa miaka hiyo. Lakini baada ya Angelo kuponea kwenye tundu la sindano, akaamua kuwa fundi majeneza, ila kitu alichokuwa anakifanya kwenye jeneza alikuwa akitengeneza kengele ambayo ingemwezesha marehemu kama atakuwa amezikwa akiwa mzima, basi aweze kuipiga kengele watu wasikie waje kumsaidia mara moja. Na taarifa kuhusiana na Angelo kuzikwa mzima zilitapakaa kila pande ya dunia hii, na hii ikamfanya Angelo kuwa maarufu sana kipindi hicho. Tumalize na kisa kingine kinachohusisha watu waliozikwa wakiwa hai, na hichi ni kisa kinachotokea huko India. Ilikuwa mwaka 2018, kinamhusisha bwana mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la D. Raj. Huyu ni mwanaume ambaye kwa matakwa yake mwenyewe aliomba kuzikwa akiwa hai kwa kuamini kwamba kama atazikwa akiwa hai kwa masaa 24, basi baada ya hapo atakuwa ni Mungu na ataweza kuwasaidia watu wake wote wenye matatizo na shida mbalimbali. Hivyo ndugu jamaa na marafiki walifanya kama Dilaji alivyowaagiza juu ya kumzika, lakini polisi nchini India walisikia taarifa hizi wakawahi mara moja kwenye tukio la mazishi, wakakuta tayari Dilaji ameshazikwa. Ila baada ya masaa 8 kupita, polisi walifanikiwa kufukua kaburi lile na kumtoa bwana huyu akiwa anakaribia kupoteza maisha kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya sana. Ila alipofanyiwa mahojiano baada ya kutoka hospitalini, alisema kwamba hili ni jambo aliloliamua yeye mwenyewe, kwa sababu laiti kama angezikwa akiwa mzima, basi siku ya pili wanapokwenda kumfukua angekuwa ni Mungu na angekuwa ni mtu ambaye angeweza kuwasaidia shida na matatizo mbalimbali watu wa kijiji chake. Haya ni baadhi tu ya matukio ambayo mimi nimekupa siku ya leo ambayo yanazungumzia watu waliozikwa wakiwa wazima, lakini vipo visa vingine vingi ambavyo vinazungumzia matukio kama haya. Yawezekana pia hata ndugu zetu wengine tumewazika pasipo kujua kwamba hawajafariki bali tu walipoteza fahamu. Asante sana kwa kusikiliza simulizi hizi za ajabu na za kushangaza duniani hapa.